Za hapa nchini, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye amesema serikali ipo tayari kukaa meza moja na wadau wa habari pamoja na bunge ili kuona namna bora ya kuboresha urushaji wa matangazo ya bunge kupitia redio na televisheni.
Akizungumza jijini Mwanza katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, waziri huyo wa habari amesema serikali imedhamiria kuondoa sheria kandamizi zinazolalamikiwa kukwamisha uhuru wa vyombo vya habari kwa kuwasilisha bungeni miswada ya sheria za huduma za vyombo vya habari pamoja na haki ya kupata taarifa katika mwaka ujao wa fedha. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Baadhi ya wadau wa sekta ya habari nchini wakiwa kwenye maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yaliyofanyika kitaifa jijini Mwanza, yakiwa na kauli mbiu ya kupata habari ni haki yako ya msingi idai. Baadhi ya wadau hao wametumia fursa hiyo kubainisha changamoto zinazozorotesha ukuaji wa sekta ya habari.
Na kwa takriban miaka 10 sasa kulikuwa na harakati ambazo zinaendelea za wadau wa habari za kuweza kupata sheria nzuri zitakazotusaidia sisi wanahabari, lakini wananchi kwa ujumla kupata taarifa. Hizi harakati bado hazijafika tamati.
Tunapozungumzia juu ya majipu ya rushwa, hata ndani yetu yako, na tusione aibu ya kuzungumzia, na tujaribu kuyatumbua sisi wenyewe kwanza.
Suala la kubadilisha muda wa matangazo ya moja kwa moja kwa bunge nalo likaibuka.
Kimsingi bunge ni la wananchi, wao ndio wanaomiliki bunge. Iweje wenye bunge lake azuie kusikiliza kamilifu yale yanayoendelea bungeni?
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye akapata fursa ya kujibu baadhi ya hoja zilizoibuliwa kwa kuanzia na suala la kubadilisha muda wa matangazo ya moja kwa moja kwa bunge.
Tuko tayari kama serikali kukaa katikati ya wadau na bunge, tukaweka hoja mezani, tukapitia mapungufu yaliyoko katika mfumo huu na kutafuta namna ya kuyarekebisha, badala ya kufunga milango kabisa, kila mmoja akasema uamuzi haufai na mwingine anasema uamuzi unafaa.
Waziri Nape akabainisha dhamira ya serikali ya kukamilisha mchakato wa uundwaji wa sheria za huduma za vyombo vya habari pamoja na haki ya kupata taarifa.
Na ninachotaka kuhakikishia, mwaka huu wa fedha wa 2016/17 mswada huu utakamilika na kupitishwa kuwa sheria. Lakini kabla hatujafika huko, hakuna mawazo ya mdau yatakayopuuzwa. Niko tayari kuchelewa kupitisha mswada huu, lakini tuhakikishe mawazo ya wadau yanajumlishwa kwenye mswada huu.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo alikuwa Jaji Mkuu Othman Chande aliyewakilishwa na Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Robert Makalamba.
Ni kwa kiasi gani vyombo vya habari huripoti kuhusu utawala bora na maendeleo? Vipi kuhusu haki za binadamu? Ni kwa kiasi gani unatafakari kwamba unachokiandika kitaleta mabadiliko katika maisha ya mtu atakayesoma, kusikiliza ama kuona habari hiyo?
Maadhimisho hayo yamewashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wawakilishi wa Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya. Amicus Butunga, TBC Mwanza.